Yo. Sawa, napiga story na Kontawa mara baada ya kazi yake mpya Shetani Akirudi kupitia SamMisago Exclusive, na utafahamu mengi kutoka kwake. Siku za hivi karibuni nimekuona ukijisogeza pia karibu na baadhi ya makampuni, nimekuona kama brand influencer, ni kitu kizuri sana, hongera pia kwa hilo. Tutalizungumza pia hilo kwa ukubwa sana. Vipi?
Bwana, shukrani sana, shukrani sana. Unajua mjini hapa kujitafuta, ukikosa huku unatafuta huku. So Mwenyezi Mungu anabariki, tunashukuru. Tunaendelea kupambana.
Ilikuwaje ile deal na mpaka wewe umetafutwa na Kontawa sio jina kama kubwa hivi kwenye game yako, majina makubwa ambayo wangeweza kuwatafuta na kuwapata kuwatumia kama brand influencer?
Sawa sawa. Unajua wafanya biashara wengi kila mtu ana kitu ambacho anaangalia au kitu ambacho anapenda. Ushaona? Sasa mimi mwanzo sikujua pengine wao wamependa nini kwenye kazi yangu au kwenye nafasi yangu, sababu bado sijafikia ukubwa pengine wa kupewa nafasi kama hiyo, lakini pia wao walitokea kuniamini. Pengine waliamini kama huyu jamaa sio mkubwa leo, lakini tunamuona pengine kesho anaenda kama mkubwa zaidi hapa tunamuona. So pengine tuanze naye mapema, awe kama familia yetu. Hata pale anapokuja kuwa mkubwa, tuendelee kupiga naye kazi kimashavu zaidi. Pengine waliamini hicho, ndio maana hadi leo tupo pamoja kama familia. Deal done.
Sawa, umeanza kuaminika sasa na baadhi ya makampuni, unawaambia nini wengine ambao labda walikuwa hawakuoni kama fursa?
Unajua kila kitu kina wakati. Unajua hata mtu ambaye hakuoni fursa, kuna wakati utafika atakuona fursa. So watu tu wakae tayari, wafuatilie kazi, waendelee kusupport kazi. Ila wakati ukifika kila kitu kitaonekana, jamii itaona. Utaona tu kampuni hii, kampuni hii, kampuni hii inafanya kazi. Sababu napenda kufanya kazi na makampuni hivyo. So sijaanza leo. Nakumbuka mimi kabla sijatoa hata ngoma, nishaanza kufanya kazi na makampuni, kwanza nishaanza kufanya matangazo ya makampuni makubwa makubwa. So naona hiyo sumu inaendelea. So naona kama ni blessed tu kwa upande wangu.
Umepita maisha ya chuo pia, naamini kuna wana walikuwa wakitoa support baadhi na kuna wana pia walikuwa wakicrush hiki ambacho unakifanya. Sasa hivi wanakuambiaje washikaji zako wa TIA huko wapi na wapi?
Always mwanangu, mambo yakianza kuwa kuna step umetoka hapa kwenda hapa, hata ile mioyo ya watu pia na yenyewe inabadilika. Unajua kuna muda watu wakiwa hawaamini unachokifanya, usikate tamaa. Wewe endelea kufanya, wataamini siku moja utakapokuwa wataamini. Mimi kwa sababu mimi kuanzia kwenye familia mwanzoni walikuwa hawakubali, walikuwa hawaamini, lakini tulikuwa live, tukiwa live hivi bwana, hili kitu fulani uache usifanye. Naambia sawa, nimeelewa, nimeelewa. Lakini nikitoka hapo mimi naendelea na ya kwangu. Mshauri vizuri. Lakini sasa hivi imekuwa time kwamba tunaweza kukaa na familia tukaanza kudiscuss. Sasa hapo inabidi upambane, ufikie hapa na pale, unaona kabisa kumbe ningesema nilegeze. Leo tusingeongea kuhusu hili swala, lakini kwa sababu nimekaza, tunadiscuss kwa namna nzuri kabisa. Yeah.
Watu wanaona kama Kontawa anapata nafasi hivi, nani yuko nyuma ya Kontawa? Kwa sababu kuna baadhi ya wasanii huko wana struggle kupata nafasi labda ya kuonekana, ngoma zao kupushiwa na baadhi ya watu na vitu vingine.
Kikubwa nikwambie kitu. Hauwezi kuonekana kama hujapambana. Always mwanangu. Yaani wewe ukipambana, ukiona watu wanapush na kila kitu, au watu haikuwa rahisi Kontawa kuwa nao karibu, cha kwanza. Ila mapambano yake amefanya hao watu wamekuwa karibu. Na pia kingine ambacho nashukuru Mwenyezi Mungu, nimepata mtu sahihi ambaye anafanya naye kazi. Kuna meneja yangu Zungu, Mzee Kinoge, ndio tunapambana. Yaani sisi ndio ni vijana maskini, lakini tunajitafuta, tunapambana, tunaenda huku na huku. Tunashukuru kwa sababu tunafanya kazi nzuri, watu wanatuelewa, support inaendelea kuonekana.
Watu wanauliza kuna support inapatikana. Yeye Kontawa kama Kontawa anaendesha vipi maisha yake ikiwa hatukuoni kwenye shows nyingi, lakini pia hata YouTube channel yako sio kubwa kama ambavyo wasanii wengine wamekuwa wakisema tunatumia labda YouTube kupata mapato na vitu vingine kama hivi. Maisha yanaenda vipi hapa katikati?
Na ni kweli mimi nafanya muziki peke yake, sina kazi nyingine, lakini maisha yanaenda, nalipa kodi na mdogo wangu mmoja anasoma Tanga sasa hivi, namlipia ada mimi mwenyewe. Ushaona? Mimi nafanya kama hizo deals za matangazo, nashukuru Mwenyezi Mungu, napiga majingo manini, ndio hayo ambayo yananiweka mjini no kwa sasa hivi. Lakini pia vimeo vidogo vidogo, unajua kuna show zingine unapiga chaka chaka, watu hawezi kujua, wajue hizo siri za wasanii ndani, hizo zirekodiwagi hizo chaka chaka, ukienda huko ukipiga mia ngapi mia ngapi unakusanya, maisha yanaendelea mbele.
Kodi zile. Okay. Sawa. Kwa nini Shetani Akisafiri alafu pia BADDEST pia kuwepo kwenye ngoma? Kwa sababu kama amembadilisha hivi Kontawa akaamua kuimba kwenye mfumo fulani hivi ili twende sawa.
Kwanza Kontawa ni msanii ambaye ni kilaka. Cha kwanza watu ambao hicho watu wanakijua, kuna baadhi ya watu wanaonifuatilia wanakijua na wasiokijua inabidi wakijue hivyo, kwa sababu mimi nafanya kila aina ya muziki. So hata kubadilika huko kwa wanaonijua kushangaa, ila kwa wasionijua wanahisi kama nimechange. Shetani Akisafiri ilikuwa ni baada ya hiyo beat nikapata, ilikuwa ni idea yangu ya zamani sana, nishaikurekodi kipindi hicho cha nyuma. So katika kupitia pitia mafaili nikaipenda, nikaona kwamba ngoja niifufue.
Ikapigwa tena beat, nikaifufua, nikafanya verse moja. Ile verse ilikaa kama miezi miwili hivi. Natafuta verse ya pili, nikaona bwana, hii verse ya pili tusumize ndonga, hebu tutafute mtu ambaye anaweza akafit kwenye hii content na hii beat. Ndio tukamfikiria Baddest, ndio kumapproach, akafika akafanya na yeye akapenda pia. So hivyo muda likaenda.
Style yako ya kubadilika, wana wanazungumzaje?
No doubt. Unajua ukibadilika vibaya ndo unachanganya watu. Unashauri vizuri. Ila ukibadilika vizuri, unajua kuna mtu anaweza akabadilika kufanya kutoka kwenye kitu hicho akafanya kitu hicho, alafu hicho ambacho ameenda kukifanya akakifanya kwa uwezo wa kawaida kiasi kwamba wale wanaofanya hicho kitu wakaonekana bado wako juu yake. Lakini ukifanya hicho kitu kwa uwezo wa juu, still bado mtu ataona sisi. Yeah.
Wazo lilikuja moja kwa moja kwa Baddest. Ni brother ambaye mnawasiliana hivi, ni brother ambaye unamfahamu?
Yeah, Baddest mimi sikuwa ni sina ukaribu naye sana, lakini ni wasanii ambao tukikutana tunajuana, tulikuwa ni fresh, unajua vizuri kwamba tuna uwezo wa kufanya kitu chochote, pengine kwa sababu sema hatukuwahi kuwa na ule ukaribu. Na vipi shwari, wapi wapi, bata leo wapi nini, no, haikuwa hivyo. Lakini pia kwa sababu tulikuwa tunajuana, hata ile mambo kuna hivi na hivi na hivi, mwisho vizuri ikawa rahisi. Ah, fulani basi sawa tuweni mwanangu, hilo fresh. Haikuwa tatizo sana.
Ni sawa hivi ambavyo inatokea, ukitaka kufanya ngoma lazima utumie kitu fulani hivi kama push, tunaita kiki kwenye muziki na vitu vingine, kama ambavyo tunamuona kaka mkubwa Baddest anafanya. Nataka kuuliza kuhusiana na ukaribu wenu ili nijue pia kwenye hili umeliona au umekutana nalo.
Hapo sasa kila mtu anaangalia tu upande wake, yani kila mtu ana maamuzi yake na game yake anavyoendesha. Yeah, yani hivyo, yani kila mtu naona kila mtu ana system yake. Wengine sisi tunafanyaga tu kazi. Yani mawe tu yenyewe ataongea. Kama sina content ya kiki ya kunidiscuss, utadiscuss mistari yangu inatosha. Nitaandika tu line ambayo itakufanya ucheke, ufurahi, useme ujiulize mara mbili mbili hicho. Wengine sisi target yetu ndio hiyo. Hatufikiriagi sana mpaka sijui tu tumshike mtu makalio sina no. Yeah.
So kwa Baddest sawa tu.
No. Yani kila kitu kama kinaenda. Brother, kitu kama kinakupa hela fanya. Yeah. Yaani kitu chochote kama kinakupa faida usiache kufanya kabisa, usiache kufanya.
Sasa hivi kwenye game unaangalia nini hasa ili mtu uweze kumapproach kufanya naye kazi, kwamba ili niweze kusogea manufaa ya ile kazi na vitu gani? Wewe unaangalia nini hasa ili tufanye kazi pamoja?
Mimi kikubwa toka zamani, mimi nakumbuka kabla hata sijatoa ngoma ilikuwa kuna watu nikiambia fanya kazi na fulani, nilikuwa nagoma. Watakasema una vimba sijui, nikamwambia no, mimi na appreciate sana kufanya kazi kali. Yaani nikimchukua fulani kwenye mziki fulani nikimuweka, sio bora liende. Yaani tunapata kazi kweli, tunapata mziki mzuri. Ndio nachokiamini hicho. Yaani hata kama sijui imekuwaje umekaa kwenye ngoma, hata kama ni mkubwa kuliko mimi lakini haukufita au hakufanya poa. Yaani mimi naweza ngoma ikakaa tu ndani naisikiliza tu na washikaji na isitoke. Yeah.
Moja kati ya ngoma za Diamond zilizofanya vizuri sana ilikuwa ni Jeje mwaka mmoja hapo uliopita, na wewe ni moja kati ya watu ambao pia uliweza kufanya freestyle ya kupitia ngoma ile pale, jina na vitu vingine. Ilileta impact gani labda?
Sikuamini kilichotokea kwa sababu kuna iliniongezea watu. Unajua mimi mara nyingi mimi muziki wangu umeenda bila kukaa kwenye mavilingi ya kuchana chana, bila kukaa kwenye baadhi ya saifa nyingi za kuchana chana au kuonekana kwenye michano michano, lakini ile iliniongezea watu. Watu waliamini kwamba kuna mtu mwingine anaitwa Kontawa katika hawa vijana wanaokuja ni mbaya. Ushaelewa vizuri. So ili kuna impact ya watu iliniongezea. So hata ukiangalia the way ina viewers wake as a single, as a one verse, yani unaona kabisa kuna kitu ilileta, kuna nguvu kubwa ilileta. Alafu pia hata nakumbuka hata kuna alinipigaga, alinichekigi Roma, sasa alikuwa kashaondoka sijui kama sikosei. Ananiambia naona ile ni yako Twitter watu wamediscuss sana. So kuna kitu ilitengeneza. Kwa hiyo kuna kitu yani mimi na pia katika moja ya kitu changu ambacho na mimi nilikuwa ni shavu ni ile kitu.
Okay. Ni brother ambaye unamfikiria kufanya naye kazi Diamond?
Obvious kaka yangu kwenye swala hili hapo, ni msanii gani anakataa bongo? Yani brother ni always ndo genius wetu kwa sasa hivi. Unajua zile ukubali ukatae, lakini ndo moja mtu ambaye vijana wengi sana tunakuwa inspired na yeye. Kwa hiyo hata ikitokea fursa unapata shavu kama hilo, unaliongezea tu mdomo. Yeah.
Sawa.